Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kuhusiana na toba, wokovu na ahadi ambazo Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahawa Bahashem Yahawashai aliwaahidi wana wa Israeli kwenye ufalme unaokuja ambao ni ufalme wa mbinguni, ambao hilo neno ufalme linamaanisha utawala mpya. Kwa hiyo kabla hatujafikia kwenye huo utawala mpya ambao unaitwa ufalme wa mbinguni, kuna swala la kutubu kwanza. Utubu ili upate ondoleo la dhambi, na hilo neno kutubu linamaanisha kugeuka. Unaacha njia zako mbaya na unajifunza neno la Mungu, au unabatizwa kwa ubatizo wa neno na moto, ambao hiyo neno inamaanisha Biblia na ule moto inamaanisha Roho Mtakatifu, ambapo neno na moto vyote ni vitu ambavyo vinasimama kwa pamoja. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yakobo, Biblia inakwambia maneno yangu ni sawa na moto, ambaye huyo ndio Roho Mtakatifu. Sasa kwa hiyo injili inahusiana na toba. Utubu uokoke, usipotubu hukumu inakuja, na hukumu inakaa katika vipengele mbalimbali. Kuna hukumu ya mwisho ambalo ndio ziwa la moto, na hilo ziwa la moto, unapoongelea ziwa la moto haimaanishi utaenda kuungua sehemu milele, kama unavyoambiwa huko makanisani kwamba ziwa la moto ni sehemu unapelekwa huko kuzimu, unaungua milele na milele. Ziwa la moto inamaanisha mabomu ya nyuklia, ule moto ambao utakuja na mabomu ya nyuklia na chariot. Kwa mfano ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 66 kuanzia 15 nakwambia Yahawashai ambaye mnamuita Yesu bila kujua atakuja na magari yake ya moto, anakwambia na mauaji yake yatakuwa kutoka mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hilo ndio ziwa la moto ambalo tunaliongelea hapa, au tunaongelea kile kifo cha pili. Haimaanishi kwamba kuna sehemu utaenda kuchomwa. Hayo ni mafundisho ya Kigiriki. Kwa hiyo tupo tunakuja kufundisha kwa jina la Yahawa Bahashem Yahawashai. Unaona? Na kila tunachokisema hatukisemi sisi kwa utashi wetu, au kila tunachokisema hatukisemi sisi kwa jinsi tunavyofikiria. Kila tunachokisema hapa tunakisema kwa uwezo wa Yahawa Bahashem Yahawashai, kwa sababu huyo ndio Mungu ambaye anatuwezesha, na huyo ndio Mungu ambaye aliwaumba Israeli kuwa wale watu special au kuwa wale wateule, kama Biblia inavyoongelea wateule au inavyoongelea Wakristo. Lile neno Wakristo linamaanisha wateule, ambayo hiyo wateule inamaanisha wana wa Israeli, au kwa Kiingereza tunasema masaint. Kwa hiyo nitaanza na kitabu cha Ezekieli. Nitasoma kitabu cha Ezekieli, anakuambia, akaniambia, mwanadamu, kula unacho kula gongo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gongo, akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaza tumbo lako kwa hili gongo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambia maneno haya, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni. Kwa hiyo tunaona nabii Ezekieli, ambayo hichi kitabu cha nabii Ezekieli kiliandikwa kipindi wana wa Israeli wako utumwani Babeli. Na kipindi hicho wana wa Israeli wengi walianza kuabudu miungu ya Babeli, kama sasa hivi wana wa Israeli wengi wanavyoanza kuabudu miungu ya Babeli, kwa sababu miungu ambayo wazungu waliwaletea huku ni miungu ya Babeli vile vile. Kwa hiyo Ezekieli akaambiwa kula hili gongo, na ile gongo linamaanisha kitabu, kwamba kula hiki kitabu, lile kula lile gongo inamaanisha ni ule ubatizo wa maji mengi. Kwa mfano wanapokuambia unatakiwa ubatizo wa maji mengi, haimaanishi unatakiwa ukadumbukizwa kwenye kisima ili uweze sijui kuunganishwa na Mungu. Ule ubatizo wa maji mengi, maji inamaanisha ili neno la Mungu. Ndio maana Biblia inakwambia ukimcha Mungu kwa ile kweli na haki, chemichemi za maji ya uzima zitatoka tumboni mwako. Hizo chemichemi za maji ya uzima zikimaanisha neno la Mungu. Unaona?
Kwa hiyo nabii Ezekieli aliambiwa, kula hili gongo, waendee wana wa Israeli ukawaambie mambo haya ninayokutuma. Alafu akaambiwa, maana sikutumi kwa watu wenye lugha ya kigeni, na kutuma kwa ndugu zako. Unaona, hiyo tena inamaanisha kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndiko huko Ezekieli alikotumwa. Kwa hiyo Ezekieli alienda nje kuhubiri kwa wana wa Israeli akiwaambia mtubu, kwa maana ule wokovu unakaribia. Unaona, hii ilikuwa ni miaka 2000 na kama 700 hivi iliyopita. Kipindi hicho Ezekieli alikuwa anawaambia wokovu umekaribia. Je, si sana sasa hivi huu maisha tunaoishi? Anakwambia akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gongo nikupalo. Ndipo nikalia, nikalila nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Kwa hiyo hiyo inamaanisha wewe unaposikia neno la Mungu kwa mara ya kwanza unaambiwa wewe ndo Israeli, kwamba wana wa Israeli walikuwa ni mnaowaita leo maniga na Wahindi wekundu. Unaposikia hilo swala hilo, hiyo jambo linakuwa tamu tumboni, kinywani mwako, ikimaanisha pale unaposikia kwamba Bwana sisi ndio wateule. Lakini unapokuja ukaanza kuisoma Biblia, Biblia ikakwambia kuna 2/3 ya wana wa Israeli au ndugu zako watakufa, hawataurithi ufalme wa mbinguni hata iweje. Mungu ndiye ameweka hivyo. Biblia tena inakwambia ili wewe uweze kufika kwenye hiyo dunia inayokuja au ufalme unaokuja, unatakiwa upite njia nyembamba, na ile njia nyembamba inamaanisha uishi kwa kujibana, na ile njia nyembamba inamaanisha kuna vitu kwenye hii dunia ambavyo hutavipata, vitu ambavyo kwenye hii dunia vinaabudiwa na kuwekwa katika mstari wa mbele, hivyo vitu huwezi kuvipata. Na kwa mfano kama sasa hivi watu wengi wanapendelea uzinzi. Usipofanya uzinzi wewe unaonekana wewe ni mtu wa kuja mjini. Watu wanapendelea starehe na vitu kama hivyo, ulevi na haya mambo ya kupindukia ambayo yamekuja na huyu mzungu au mtawala wetu. Kwa hiyo hiyo ndio inamaanisha njia nyembamba, ndio inamaanisha hivyo. Kwa hiyo njia nyembamba inamaanisha kwamba wewe kuna vitu ambavyo utakuwa unataka kuvifanya wewe kama mwanadamu mwenye mwili, lakini hautaweza kuvifanya kwa sababu unamuogopa Mungu. Na ndio maana Biblia inakwambia kumpenda Mungu ni kumuogopa. Hauwezi ukampenda Mungu kama unavyompenda mpenzi wako, kwa sababu watu wengine wanaulizwa kwamba wewe mpenzi wako unampendea nini? Anakwambia nampenda. Hauwezi ukaelezea mapenzi kwamba mapenzi hayana sababu. Ndio watu wengi wanasema hivyo kwamba mapenzi hayana sababu, kwamba huwezi ukaelezea mapenzi, nampenda tu. Unaona? Lakini Biblia inakwambia Mungu haumpendi hivyo. Wewe unaita upendo wa agape, huo upendo wa agape haupo kwenye Biblia. Unaona? Upendo wa agape kati ya wewe na Mungu, huo upendo haupo. Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Sira, kumpenda Mungu ni kumwogopa. Anakwambia kwamba the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Hiyo ni kwenye kitabu cha Hosea, kwamba unapomuogopa Mungu ndio yale maarifa yanakuja, na hapo ndipo unaanza kumpenda Mungu. Unaelewa kwamba Mungu mimi hapendi nizini, Mungu mimi hapendi niue, Mungu mimi hapendi nifanye mapenzi jinsia moja, Mungu mimi hapendi niwe mtukanaji, Mungu mimi hapendi niishi kwa namna hii, Mungu mimi hapendi nikimbie majukumu, Mungu mimi hapendi niwe mfilaji, Mungu mimi hapendi nilale na mwanamke mwenzangu, Mungu mimi hapendi niwe mlevi kupindukia. Kwa hiyo unapomwogopa Mungu ndio unapata yale matunda ya Roho ambayo ikiwemo na upendo. Unaona? Hauanzi tu kumpenda Mungu kama unavyompenda boyfriend wako. Mungu anaogopa kwanza. Unapolisikia neno la Mungu, hili neno la Mungu linakupelekea wewe kutubu. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini mtu unatubu? Mtu unatubu kwa sababu umeogopa yale mambo yanayokuja. Kwamba mtu anakuambia kwamba bwana, mimi nampenda Mungu. Unampendaje Mungu? Ulishawahi kumuona? Ninampenda tu kwa upendo wa agape. Upendo wa agape kwenye Biblia haupo. Kwa nini mtu unatubu? Unatubu kwa sababu unaogopa. Kwa hiyo kinachoanza unaposikia neno ni uoga. Unaona? Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunakwambia kwamba Mungu apendwi anaogopa. Mungu apendwi anaogopa. Unampenda boyfriend wako sio Mungu. Mungu ushawahi kumuona? Mungu unamuogopa. Ukimwogopa Mungu hautazini. Lakini ukimpenda Mungu utaenda kuzini ukitegemea atakusamehe. Utaenda kutoa mimba ukitegemea atakusamehe kwa sababu unampenda Mungu.
Lakini ukimwogopa Mungu, unajua nikifanya hivi nitapata hukumu, hauwezi ukakifanya kile kitu. Kwa hiyo nitaendelea, anakwambia, akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambia maneno haya, maana wewe ukutumwa kwa watu wenye maneno mageni ama lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mengi wa lugha ngumu, ambao hawawezi kufanana maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawakukusikiliza wewe, kwa kuwa hawakunisikiliza mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso wako kuwa mgumu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyumba zao, nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Kwa hiyo ilifikia sehemu Mungu akawa anasema kwamba anamwambia Ezekieli kwamba ukiwafananisha wana wa Israeli na mataifa mengine, ambao mataifa mengine hawakumjua Mungu kwa sababu hawakupewa sheria zao zake. Kwa hiyo ilifika sehemu ukiwafananisha wana wa Israeli na hao mataifa mengine, wana wa Israeli walikuwa wanatenda uasi kuliko mataifa mengine. Unaona? Na ikafika sehemu Mungu akamwambia Ezekieli, ningekutuma kwa mataifa wangekusikiliza, lakini nikikutuma kwa wana wa Israeli hawatakusikiliza kwa sababu ni watu wenye nyuso ngumu, mioyo yao ni migumu na wana ukaidi. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Mioyo yao ni migumu na wana ukaidi, wanategemea kwamba waishi kwenye dunia ya karne ya 21 ambayo kila kitu kinakuwa kwenye simu yako. Unaposti picha zako wanaziona mpaka Saudi Arabia na mambo kama hayo. Hii inaitwa karne ya 21. Unaona? Ambapo watu wanajiuza kabisa mtandaoni, alafu anakuambia usinifuatilie. Kwa hiyo hao ndio wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu yule nyoka aliyekuja pale bustani ya Eden amerudi tena na mbinu mpya. Unaona? Na anakwambia lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ikimaanisha anakufundisha haya mafundisho mbalimbali, hizi filosofi mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo tunaruka mstari wa 17 na anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala useme na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo hili ni swala la Ezekieli kufanywa kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, au kwa Kiingereza tunaita watchman. Kwa hiyo Ezekieli alifanywa kuwa watchman kwa nyumba ya Israeli. Na unapoongelea ile mlinzi au hili neno kwa Kiingereza tunaita watchman, hawa ma watchmen ni wale waliokuwa wanakaa. Kwa mfano ukikuta ufalme fulani au ukienda kwa wale wafalme wa zamani, wale wafalme wa zamani walikuwa wakijenga falme zao wanazungushia kuta, sababu kipindi hicho watu walikuwa wachache kidogo. Kwa hiyo walikuwa wakijenga falme zao wanazungushia kuta pale kwenye mlango wanaweka kijumba ambacho kiko juu. Hivyo ndivyo ngome nyingi zinatengenezwa. Kwa hiyo kule kwenye kile kijumba kunakuwa kuna mtu anaangalia kama adui anakuja. Kwa hiyo Ezekieli 3:17 ndio inamaanisha hivi kwamba Ezekieli aliwekwa kuwa mlinzi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo akiona uovu anawaambia kuna uovu unakuja. Ndio kama sasa hivi ninavyokuambia kuna uovu unakuja. Unaona? Wewe unafikiria coronavirus imeisha, haijaisha, bado ipo. Unaona? Na magonjwa mengine mbalimbali. Unaona? Unaweza ukawa unaishi maisha yako mazuri tu ukapata stroke au kiharusi, ukapata pressure, mke wako kaenda kulala na vijana wenye nguvu huko, Alafu unaanza kutupatia pressure hapo. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia mwanamke mbaya hupewa kwa mwanaume mbaya. Unaanza kupata pressure hapo. Lakini sisi tulikuonya na hiyo pressure itakusababisha wewe ufe. Lakini sisi tulikuonya tukakwambia kwamba bwana, uovu unakuja, utubu mapema. Tukiongelea swala la chanjo. Mpaka sasa hivi watu kulingana na hii chanjo ya coronavirus, watu wasiopungua chini ya 50 washakufa. Unaona? Na bado hawajaizuia hii chanjo. Kwa nini? Kwa sababu mshtaki wenu anaitwa Esau Edom, au hao wazungu wanataka kuwapunguza. Ndio ajenda zao siku zote. Ajenda zao ni kuwapunguza Waafrika kwa sababu wanafikiria kwamba Waafrika tuko wengi sana. Na huyo huyo mtu ndio amekuletea dini, na huyo huyo mtu ndio papa wako, ndio padri wako. Wote hao wanaoitwa mapapa sijui mapadri, wote wao ni kitu kimoja, hao wa kizungu. Lengo lao ni kuwapunguza Waafrika kwa sababu ya rasilimali. Waafrika mkiwa wengi sana, rasilimali hazitatosha kwa ajili yetu na wao. Kwa hiyo swala linalokuja ni kuwapunguza kupitia chanjo, magonjwa kama ukimwi na vitu mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea, anakwambia tena, mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hakumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbuka, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye atendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, naye amejiokoa roho yako. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu huko, akaniambia, ondoka, enenda uwanda, nami nitasema nawe huko. Basi nikaondoka nikaenda uwanda, watazama, utukufu wa Bwana ulikuwa huko, kama utukufu ule uliokuwa karibu na ule mto Kedari, nami nikaanguka kifudifudi. Ndipo roho ile ikaingia ikanisimamisha kwa miguu yake, akasema nami akaniambia, enenda ukajifungie nyumbani kwako, lakini wewe mwanadamu, tazama wakati wa pingu na wa kufunga kwako. Kwa hiyo hii ilikuwa ni stori ya Ezekieli, ni stori ya Ezekieli kama nabii kwa wana wa Israeli, kipindi wana wa Israeli wanaishi Babeli, ile Babeli ya zamani. Na sasa hivi pia wana wa Israeli wanaishi Babeli ambayo ni Marekani. Walichukuliwa huko kwenda utumwani kulingana na Zaburi ya 137. Naambia kwamba maadui wamewachukua kwenda utumwani, alafu wakawa wanawalazimisha waimbe nyimbo ya Bwana mbele zao. Unaona? Wakawa wanawalazimisha waimbe nyimbo ya Bwana mbele zao. Kwa hiyo tutaruka kitabu cha Ezekieli tena, nakwambia, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha upatie mizani na kupima, ukazigawanye nywele hizo, serusi ya hizo, unaona, serusi ya hizo utaiteketeza katikati ya maji, na siku ya mazingiwa itakapotimia, nawe utatoa serusi na kuipiga kwa upanga pande zote, nawe utatoa serusi utaichukua na upepo, nami nitafunga upanga nyuma yake. Nawe toa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako, nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka katika mataifa na nchi za kuzunguka pande zote, nao umeasi hukumu zangu kwa kutenda mabaya katika mataifa hayo. Kwa hiyo hapa Nabii Ezekieli aliambiwa na Mungu, chukua upanga zikate ndevu zako, alafu hizo ndevu zigawe katika mafungu. Na hii ilikuwa inamaanisha kwamba kipindi Mungu ameliangusha taifa la Israeli kwa sababu ya uovu wao, aligawa hukumu katika makundi makundi. Kuna wale wana wa Israeli ambao watachukuliwa utumwani, kuna wale wana wa Israeli ambao wataanguka kwa upanga, kuna wale wana wa Israeli ambao watakufa na magonjwa mbalimbali.
Kuna wale wana wa Israeli ambao Mungu atawabakisha, na hao wana wa Israeli atawasambaza katika mataifa yote, na huko akifika huko ataendelea kutenda yaliyo maovu, ataendelea kuabudu miungu mingine kama Yesu na Bikira Maria na miungu hii mingine ambayo mnalazimisha muabudu. Kwa hiyo ile Serusi ambayo ilienda utumwani, Mungu akasema nitatuma upanga uwakimbize nyuma yao. Unaona, na huo upanga anaongelea utumwa, huo upanga anaongelea magonjwa kama Ebola, huo upanga anaongelea mzungu anakuja hapa anachukua mwanamke wako, wewe umekaa tu mwanaume mzima, kwa sababu hauna nguvu za kumfanya kitu chochote. Unaona, na huo ndio ukweli. Kwa sababu mzungu, tukiongea ukweli, mzungu anaweza akaja Afrika akachukua hata mke wa Magufuli. Kwa hiyo nyinyi mtafanyaje? Kwa sababu wanawatawala, sababu wao ndio wanatawala dunia sasa hivi, ndio wameshikilia nguvu. Ni taifa gani la Afrika au la watu weusi wanaweza kutengeneza bomu la nyuklia? Hamna, hawana hiyo akili. Kwa hiyo anayeshikilia nguvu sasa hivi ni mzungu. Kwa hiyo huko walikosambaza utumwani, Mungu akatuma upanga huko, huo upanga ukawafuata. Unaona, nitaendelea. Kwa hiyo Luka 16:15 anakuambia, nayo itakuwa tukano la aibu na mafundisho ya ajabu kwa mataifa kuzungukao, hapo nitakapotekeleza hukumu ndani yao kwa hasira na kwa ghadhabu na kwa maalumu ya ghadhabu, mimi Bwana ninanena hayo. Hapo nitakapopeleka mishale mibaya ya njaa juu yao iletayo uharibifu, nitakayoipeleka ili kuwaharibu nyinyi, nami nitaiongeza njaa. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anaongelea kitu kingine ambacho kinaitwa njaa. Anakwambia tu si kwamba nitawapeleka utumwani ile theluthi itakayobaki na kuwagawanya kwa mataifa mbalimbali. Vile vile huko watakakoenda nitapeleka njaa ambayo kwa Kiingereza tunaita the evil arrow famine. Na ukiangalia kwenye Biblia nakwambia ni bora ukafa kwa upanga kuliko kufa kwa njaa. Kwa sababu unapokufa kwa njaa mwili unaanza kula mwili wako. Kulingana na ile njaa, mwili unaanza kula nyama zako. Unaona kemikali ndani ya mwili wako zinaanza kula nyama yako kwa sababu hakuna chakula ambacho zile kemikali zitakula. Unaona? Kwa hiyo hapo ndio unakuta kitu kinaitwa cannibalism. Unakuta watu kwenye njaa wanakula nyama za watu. Kwa mfano ukienda kwenye uvamizi wa Samaria nani Shami walipowavamia Samaria, wale wamama wa Samaria walikuwa wanakula watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu ya ile njaa. Mtu unapopata njaa, kwa sababu ndani ya mwili wako kuna kemikali, zile kemikali zinaanza kuula mwili wako, na ile swala linakuwaga na maumivu mengi. Kwa hiyo mtu anaona ni bora amkamate mtu amchinje amle kuliko kuendelea kupata yale maumivu, kwa sababu yale maumivu yanakuwa ni polepole. Na kulingana na sayansi wanakuambia kwamba mtu anapopata njaa, unapopata ile njaa kabisa, kwa nini watu huwa wanakata viungo vyao wanaanza kula? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza hallucination. Unapouangalia mkono wako unapokuwa na njaa unauangalia mkono wako unakuwa una hallucinate kama unaula. Unaona? Unakuwa una hallucinate kama unaula vile, kama unakula mkono wako. Unaona? Kwa hiyo nakwambia ghadhabu mimi Bwana nimeyanena haya, hapo nitakapokupeleka mishale mibaya ya njaa juu yako iletayo uharibifu, nitakayoipeleka ili kuwaharibu ninyi, nami nitaiongeza njaa juu yenu, na tegemeo lenu la mkate nitalivunja. Nami nitapeleka juu yenu njaa na wanyama wabaya, nao watawakanyaga watu wako, na tauni ya damu zitapita ndani yako, nami nitauleta upanga juu yako. Mimi Bwana nimeyanena hayo. Kwa hiyo sio tu ile njaa, anasema na wanyama watakula mazao yenu. Unaona, ataleta juu, atakula mazao. Hii neno mazao linaenda kwenye kila kitu wewe, kila kitu wewe unachozalisha. Unaona, ndio maana watu wanasema kwamba Afrika kuna ardhi nzuri. Afrika watakii kuwa maskini, lakini maskini kwa nini? Kwa sababu Mungu alituma kitu kinaitwa wanyama walao na waharibuo. Hata upate mazao kiasi gani huwezi kutajirika kwa sababu ya hao au ni kama vile laana fulani hivi. Na si hivyo tu, akawatuma na mataifa wanakuja kula rasilimali zako. Unaona, hao ndio wanyama kwenye Biblia, kwa sababu Biblia inawaongelea mataifa kama wanyama vile vile. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo tunaendelea na uovu ambao wana wa Israeli walifanya na Mungu akawatawanya katika mataifa yote kwa njia ya utumwa. Unaona, wana wa Israeli walimkosea Mungu, Mungu akawatawanya kwa mataifa yote kama watumwa, sio kama wageni rasmi huko walikoenda. Na Mungu akakwambia atatuma njaa, atatuma maadui na vitu mbalimbali vyenye kuharibu. Kwa hiyo nitaenda kusoma Yeremia 10 kuanzia 1 na kuambia, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno mwambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Kwa hiyo Biblia inaongelea msijifunze kwa njia za mataifa. Na akiendelea kusoma hapa chini utaona watu wanaochonga misalaba kama nyewe wa Katoliki. Naabudu Mama Maria. Nani alikwambia Mama Maria ni Mungu? Naona Mama Maria sio Mungu wala Allah sio Mungu. Na watu wengi wanaposema, ukisema Allah sio Mungu utapigwa. Utapigwaje wakati naongea ukweli? Naona Mungu ni mmoja tu, Mungu wa taifa la Israeli, na mingine yote ni miungu. Naona? Na yule Yesu aliyezaliwa Israeli haitwi Yesu, anaitwa Yahawashai. Nani alikwambia anaitwa Yesu? Alikuwa Mswahili yule. Naona? Kwa hiyo Mungu ni mmoja, hakuna nafsi tatu. Naona? Hakuna nafsi tatu huko mbinguni kwamba Mungu amejigawa katika nafsi tatu. Hayo ndio mafundisho ya mataifa hayo. Unaona? Mungu ni mmoja tu na ni Mungu wa taifa la Israeli, sio wa kila mtu. Kama Mungu ni Mungu wako, kwa nini hajatokea kukusaidia hapa? Kila siku mzungu anakuja kukuibia, kwa nini Mungu hajakusaidia? Kwa sababu Mungu si Mungu wa kila mtu. Kila siku unaenda kanisani, je, lile tatizo lako lishatatuka? Hamna. Unaenda kanisani tu kupoteza muda kila siku. Tatizo halitatuki, tatizo liko pale pale kila siku kanisani. Na kwa hiyo Mungu ni mmoja. Na huyo Mungu ni Mungu wa wana wa Israeli basi. Unaambiwa, anakuambia maana desturi za watu hawa ni ubatili, maana mtu mmoja ukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi ya shoka, huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari ya nyundo usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakuambia usiogope hao miungu wa mataifa. Kwa mfano mataifa anaweza kukwambia na kukemea katika jina la Bwana. Kwa mfano kama kuna jamaa alinikuta nilikuwa nahubiri, akaanza kuniambia kwamba nakukemea kwa jina la Yesu kwamba kufikia mwaka kesho muda kama ule ambayo ilikuwa ni 2020 kwenye mwezi wa 10 au 11 hivi, kwamba takuwa nimerudi tena kwenye Ukristo na kwamba watu wote watashangaa. Lakini sasa hivi ni 2021 bado nipo. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia usiwaogope hao miungu wala hizo ishara za hao mataifa. Au hao mataifa wanakuja kuloga njia panda. Unaambiwa kwamba wewe ukienda kuhubiri njia panda unaweza kuugua. Lakini mimi nipo, huu ni mwaka wa 3 sasa. Kwamba wanakwambia kwamba kwa hiyo hapa tuko tunaongelea tamaduni za mataifa.
Hapa ikiwepo uchawi. Unaona? Au kwa Kiingereza tunaita terebia. Tunaita divination au terebia. Ndio maana watu wanaogopa kwenda kuhubiri njia panda. Wanaogopa kwamba kuna wachawi. Wanakuambia kwamba Mbeya kuna wachawi, usiende njia panda kuhubiri. Mimi niko hapa mwaka wa 3. Hakuna mchawi wala bibi yake na mchawi aliyewahi kuniloga hapa. Hata homa sijawahi kuugua au mguu hujawahi kuteguka. Unaona, wanakuambia kwamba usiende njia panda. Mimi niko njia panda kubwa hii hapa. Na kwa jina la Yahawa Bahashem ya Washai, kama kuna watu wanafanya hayo mambo njia usiku hapa njia panda, kwa jina la Yahawa Bahashem ya Washai, kwa sababu hilo ndio jina ambalo tunatumia kushinda mkono wa kushoto wa Mungu. Unaona? Hakuna kitu kitaendelea hapa. Unaona? Kwa hiyo hizo ndio tamaduni za mataifa. Unakuta mataifa wanaogopa uchawi. Unaogopaje mchawi wewe? Wanakuambia kwamba ukienda kuhubiri njia panda unaweza kuchanganyikiwa kwa sababu watu wengi wanaloga njia panda. Mimi niko hapo mwaka wa 3 sasa. Sijachanganyikiwa wala kuumwa mguu. Unaona? Kwa sababu unapokuwa na jina halisi la Mungu ambao ni Yahawa Bahashem ya Washai, Mungu wa Israeli, hakuna mchawi anaweza kukusumbua. Eti wakinga ni wachawi wako wapi? Kuna kitu. Kwa hiyo hizo ni desturi za mataifa. Ukiwaingiza kanisa Katoliki pia, kanisa Katoliki nao ni wachawi wa hali ya juu. Hawa jamaa hapa. Ndio maana unapoenda kusali kanisa Katoliki ile wanaita mass. Ule mkusanyiko wanauita mass. Unaona? Kwa hiyo hilo neno mass linamaanisha uchawi. Hilo neno mass linamaanisha kwamba ukienda kwenye nani ya hiyo neno inamaanisha uchawi. Kwa mfano wachawi wanapoenda njia panda afu wanaita ile kitu inaitwa watu waliokufa, zile roho za watu waliokufa. Hiyo ndio inaitwa mass. Unaona? Kwa hiyo wewe unapoenda kwenye mass gathering ya Katoliki, pale pale kuna mapepo, pale pale kuna kila kitu, kwa sababu inaitwa mass. Unaona? Mikusanyiko ya kwenye Biblia ilikuwa inaitwa Solemn Assembly, sio mass. Ni Solemn Assembly. Pale wanakusanyika wana wa Israeli tu kwa ajili ya kusherehekea hii tunaita high holiday. Kwa hiyo tunarudi kwenye tamaduni za mataifa. Unaona tamaduni za mataifa ikiwemo Valentine. Unaona unasherehekea Valentine, haujui hata Valentine unaabudu Mungu gani. Unasherehekea Krismasi, haujui hata Krismasi ni kitu gani. Unaona? Na nani alikwambia Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Unaona? Unaona Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Yesu alizaliwa mwezi wa 3 ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiebrania. Tunaita the month of Abibi. Na Yesu alikufa mwezi wa kwanza wa Kiebrania ambao ni mwezi wa 3, hakufa mwezi wa 4. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanatumia kalenda tofauti na mnaotumia sasa hivi. Unaona? Lakini wewe upo unasherehekea Valentine. Unajua unasherehekea nini kwenye Valentine? Kwenye Valentine unasherehekea the god of fertility ambao walikuwa wanaabudu huko Rumi. Lakini hujali kwa sababu haikuhusu, kwa sababu wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Na ndio maana tuko hapa kuongea na wana wa Israeli ambao ni wale waliopelekwa utumwani kwa njia ya meli. Au ndio wana wa Israeli, na hii Biblia iliandikwa kwa ajili yao. Kwa nini walienda utumwani? Kwa sababu ile ilikuwa ni laana ya sheria. Kwa nini ni maskini? Kwa sababu hiyo ni laana ya sheria, kwa sababu babu zenu walimkataa mkombozi ambaye anaitwa Yahawashai. Sio mzungu. Nani alikwambia Mungu ni mzungu? Ulishawahi kumuona? Au kwa sababu unaona mzungu anakuzidi teknolojia ndio unadhani kwamba na Mungu ni mzungu? Ukiuliza swali rahisi huwezi kujibu. Kwani Mungu ni mzungu? Kwa nini lazima ukiabudu lazima picha inakuja akilini mwako kwamba Yesu ni mzungu? Ulishawahi kumuona? Yesu sio mzungu. Hakuna wazungu wanaishi Mashariki ya Kati. Wewe ni mjinga. Mashariki ya Kati wanaishi Waarabu na watu weusi. Unaona? Mashariki ya Kati haishi mzungu ndugu yangu. Mashariki ya Kati anaishi Mwarabu. Mzungu alivamia pale. Unaona? Unasema kwamba baba yake na Yesu alikuwa Roho Mtakatifu.
Swali ni kuuliza, ile Mathayo 1 ina maana gani kwa Biblia? Kwa nini manabii wote wanasema kwamba Yesu atakuwa mbali ya Daudi? Kwa nini wasisema ni mbali ya Roho Mtakatifu? Hayo ndio mafundisho ya mataifa. Unaona? Watu wanadhani kwamba kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu kulianza na Yesu, kwa sababu hamsomi. Utamaduni wa watu kuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kulianzia Misri, sio na Yesu. Ndio hii sasa Yeremia 10 inachoongelea hapa. Tamaduni za mataifa ni mambo ambayo hayahusiani na Biblia hata kidogo. Kwa mfano, kama Biblia imekwambia Mungu ataokoa 144,000 tu, hawa Wakristo wote wanaosali kwenye makanisa makubwa kama Romani Katoliki wataenda wapi? Kwa sababu sio ukweli, ni waongo. Wanakuja na kukwambia Yesu ni mzungu, ulimuona wewe? Kwamba Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu, ulikuwepo? Kwamba Mungu ana nafsi tatu, uliziona? Ulienda na x-ray pale ukapima ukaona kwamba Mungu ana nafsi tatu? Ni uongo tu, uongo, ujanja mdogo mdogo wa wazungu. Eti akaituma ile nafsi ikaja kufa, alafu ile nafsi ikawa inamuomba aiokoe. Alafu mtu huko anakuambia agano la kale limepitwa. Agano la kale linapitwaje? Ili uweze kulielewa agano jipya lazima uelewe agano la kale. Ndio maana Biblia ina vitabu vyote hapo, agano la kale na agano jipya. Kwanza, nini maana ya agano jipya? Haujui. Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia maana desturi za watu hao ni ubatili, maana mtu mmoja ukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka, huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mitende, kazi za cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Hapana hata mmoja aliye kama wewe, e Bwana. Wewe ndiwe mkuu na jina lako ni kuu katika uwezo. Ni nani asiyekucha wewe, e mfalme wa mataifa? Kwa hiyo huyo Bwana hapo anaongelea Yahawa Bahashemu ya Washai, naona Mungu wa Israeli. Mfalme Yeremia anakuambia kwamba ni nani aliye kama wewe Bwana, Mungu wa mataifa? Unaona Mungu anakuwaje Mungu wa mataifa? Kwa sababu kwenye ufalme wa mbinguni wana wa Israeli watakuwa juu ya mataifa yote. Na by the way, ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, sio kama hawa Wakristo wanakuambia sijui tutanyakuliwa, tutaenda kuishi huko juu mbinguni. Unaona, utanyakuliwa lini? Mbona hujawahi kunyakuliwa? Kwamba tutatwaliwa, kufumba na kufumbua, tutanyakuliwa, tutatwaliwa. Ni sawa, lakini katika namna gani? Katika fasheni gani? Unaona, katika utanyakuliwa, utatwaliwa katika fasheni gani? Utanyakuliwa, utatwaliwa uende wapi? Kwa hiyo tutaenda kwenye kitabu cha Mithali wa kwanza mstari wa 7. Kwa hiyo mtu anapokuambia utanyakuliwa, unatakiwa muulize kivipi? Tutanyakuliwaje? Tutanyakuliwa na nini? Je, tutapotea au itakuwaje? Ni kama zile movie za Yesu, zile movie za unyakuo. Kama kuna movie moja inaitwa Left Behind. Kwenye hiyo movie Left Behind wanakuonyesha eti watu walikuwa wamelala wawili, mmoja kanyakuliwa, mwingine kaachwa. Watu walikuwa wanakula kwenye restaurant, mmoja katwaliwa, mmoja kaachwa. Watu walikuwa wanalima, mmoja katwaliwa, mmoja kaachwa. Mhubiri alikuwa anahubiri, Na waumini wake, baadhi ya waumini wametwaliwa na mchungaji ametwaliwa, wengine wote wameachwa. Kwa hiyo wanakuonyesha hiyo aina hiyo ya unyakuo. Lakini ile ile Biblia inakwambia kila jicho litamuona, haitakuwa jambo la siri. Na Biblia inakwambia kama vile umeme utokao mashariki mpaka magharibi, alafu vile vile anakwambia kila jicho litamuona. Kwa hiyo lile swala la kwamba kwenye hizi movie kama Left Behind wanakwambia sijui utakuwa umelala na mtu akanyakuliwa akapotea, alafu kesho yake ukawa unamtafuta, hilo swala ni uongo na wala halimo kwenye Biblia. Biblia inakwambia kila jicho litamuona Bwana, alafu unasemaje watu watapotea? Wewe unakuwa unaongea nini hapa? Kwa hiyo mtu akikwambia unyakuo tutanyakuliwa, umwambie unyakuo unatokeaje? Kwa sababu Biblia inakwambia kila jicho litamuona Yesu, alafu wewe unatuambia sijui tutakuwa tumelala mmoja atanyakuliwa, alafu kesho nitakuwa namtafuta yuko wapi? Hayo ni mafundisho ya wazungu, ni sawa na wanakuambia Mungu ni mzungu. Kwa nini Mungu asiwe mweusi? Hiyo ni debate ambayo unatakiwa muulize. Mtu akikwambia Mungu ni mzungu, muulize kwa nini asiwe mweusi. Atakwambia kwa sababu wazungu wana akili kuzidi wewe.
Amina baba.
Wamejenga magorofa, wamekuletea gari.
Amina baba. Amina, amina, amina.
Unaona? Kwa hiyo wewe ukiwa unaomba kwamba Mungu ni mweupe. Kwamba wazungu walipokuja Afrika wakachukua rasilimali zote, alafu wakakujengea kanisa. Kwa hiyo wewe ukitaka mali unaenda kanisani kuomba, unawaachia rasilimali. Alafu hapo hapo Mwafrika anakuambia anataka awe tajiri. Wewe una akili kweli wewe? Umewaachia madini yote na mali zote wakakujengea kanisa. Unaenda kuomba, wewe unauza nyanya, unaenda kutoa sadaka zote kwa mchungaji. Ile biashara yako ya nyanya yote unaenda kuitoa kwa mchungaji. Alafu kule nje umeacha madini, gesi na kila kitu vinatumiwa na mzungu. Alafu hapo unakuja unasema kwamba mzungu ni Mungu. Mzungu ni Mungu hapa amekuzidi akili. Unaona? Kwa nini Mungu asiwe mweusi? Kwa nini waje Afrika wewe wakuletee Mungu mweupe? Kwa nini Mungu asiwe mweusi? Wala wanakuambia kwamba ukisema hivyo unakufuru, utakufuru nini? Hizi ni argument ambazo zina mashiko kabisa. Kwa nini Mungu asiwe mweusi? Unaposhika Biblia unatakiwa ushike ukiwa na akili ya kizungu, ukiwa na mindset ya kizungu. Ndio maana watu wengi mnakuwa mashoga sasa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Mtu akija anakuambia kwamba okoka umjue Mungu, muulize Mungu wako ni nani? Kwa sababu kuna Mungu wengi hapa duniani. Alafu Mungu wako ni rangi gani? Akikwambia Mungu wako ni mzungu, kwa nini mzungu aje atoke huko aje kunifia mimi msalabani? Kwa nini Mungu asiwe mweusi? Wataanza kukwambia kwa nini? Kwa sababu nyewe weusi mmelaniwa. Hamna. Kwa nini Mungu asiwe mweusi? Kwa nini asiwepo Mungu mweusi amekaa pale? Kwa nini Mungu awe mzungu? Kwa hiyo hizo ndo tamaduni za mataifa au jinsi mataifa wanavyoishi. Wewe ili uweze kufanikiwa jambo lazima umwangalie mzungu kama Mungu. Unaona? Kwa hiyo nitasoma Mithali 1:7, anakwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ndo kama hivi nakwambia wana wa Israeli walikuwa ni weusi, wewe unadharau. Unakuta huyo huyo mtu anayedharau ameishia la saba tu, hajasoma, hajafanya research yoyote, hajasoma Biblia. Huyo huyo mtu ukimwambia unajua Kumbukumbu la Torati ilipo, hajui. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia wapumbavu hudharau maarifa. Na ndio maana Waafrika wengi hawaendelei.
Kwa hiyo nitarudia Mithali 1:7. Anakwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo unaweza kukuta profesa yuko pale mlimani lakini bado ni mpumbavu. Na maprofesa wengi kwa mfano walioko pale chuo kikuu cha Dar es Salaam wengi ni wapumbavu. Kwa sababu unaweza ukamkalisha profesa kama yule kwenye interview, unamuuliza kwa nini Afrika ni maskini, alafu anachokifanya anakuandikia essay tu, na hizo essay zimeandikwa na wazungu, kwamba mzungu anatoka huko Marekani alikotoka, anakuja anakuandikia essay kwa nini nyinyi ni maskini. Kwani wewe unaoishi umetoka labda huko Sumbawanga hujui kwa nini sisi ni maskini? Umetoka huko Sumbawanga ukasoma ukawa mpaka profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, huko ulikopita hujui kwa nini sisi ni maskini? Au watu wengine wanakuambia demokrasia itakuletea maendeleo. Hamna, demokrasia haikuletei maendeleo. Ninataka nikwambie leo sasa, hakuna maendeleo katika demokrasia. Kwa mfano huyu mama mmemchagua sasa hivi yuko wapi? Yuko huko anashikana mikono tu na wenzake, anakula vizuri na watoto wake. Demokrasia haikuletei maendeleo. Marekani kwenyewe hakuna demokrasia. Marekani wana constitution. Marekani wana high court. Kabla demokrasia haijaanza kuna high court, kuna constitution. Na ile high court ya Marekani inajitegemea kutoka kwenye serikali kuu. Lakini hapa Tanzania kila serikali kuu ndio inaongoza mambo yote. Kuna demokrasia hapa? Na wewe uko hapo unashangilia umeenda kumchagua sijui kiongozi upate maendeleo. Hakuna maendeleo. Unaona? Hakuna maendeleo. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia mwanangu, asikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mamako. Anakwambia kwa maana hayo yatakuwa ni kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Na hili ndo swala wengi wanashindwa. Unaambiwa wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, kataa. Ndio maana sasa hivi kuna vitu vinaitwa trendi. Naambiwa hii wiki nchini kuna trendi gani? Sijui sasa hivi kuna sukari, sijui sukari ndo nini. Hiyo ndio unafanya vitu kwa magrupu. Huwezi ukakiangalia kitu ukasema hiki kitu mimi sitaki kukifanya. Kwa mfano watu wanaofanya ndoa za jinsia moja wanasema mimi sitaki. Kwani nani atakulazimisha? Au kulala na mke wa mtu unasema mimi sifanyi hayo mambo. Nani atakulazimisha? Au ukifanya hivyo utakuwa maskini, au utapungukiwa kitu, au wewe utaonekana huko kwenye trend. Trend iliyoko mjini ni kulala na wake za watu. Nani amekwambia huo ni ujanja? Wewe ni mpumbavu. Naona kama haya hapa majamaa yanajifanya hayaoi, alafu mwisho wa siku yanaenda kuzini. Wapumbavu kabisa hawa. Unaona? Kwa hiyo mambo yanayoitwa trend, sijui kuna trend gani sasa hivi. Trend nyingine zitakupelekea wewe ukafa. Kwa hiyo tunaendelea, nakwambia wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu. Kitu cha kwanza hicho, kumwaga damu kama wazungu wanavyofanya. Wanaenda mashariki ya kati wanamwaga damu. Kwa mwamvuli wa kueneza, wanaenda kueneza dini mashariki ya kati. Wanakuambia kwamba sisi Marekani ni taifa ambalo linamwogopa Mungu, lakini hapo hapo wanaenda kuangusha bomu la nyuklia. Wanaenda kuangusha bomu lenye tani za kutosha pale Yemen. Wanamwaga damu za watu. Alafu wakigeuka wanakuambia kwamba sisi ni taifa linalomwogopa Mungu. Wakitoka hapo wanaenda Kongo wanamwaga damu za watu. Wakitoka hapo wanaenda Algeria wanamwaga damu za watu. Hao ndio wazungu hao, au watoto wa Esau. Wanaenda kueneza demokrasia na Ukristo.
Na unaambiwa wazungu ndio wameua watu wengi kuliko Waarabu katika mwamvuli wa Ukristo. Unaenda kueneza Ukristo Yemen, unadondosha bomu kwanza kabla hujaeneza Ukristo. Unaona? Anakuambia wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotea asiye na hatia bila sababu, tuwaweze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Kitu kingine, mtu anakuambia nataka nitajirika, haijalishi nimetumia njia gani. Unamwaga damu ya watu kwa sababu wewe utajirike. Unanyang'anya mali za wajane kwa sababu wewe utajirike. Dhuluma. Unaona? Anakwambia wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Anakwambia mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote, na hao kujitokeza damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongelea masuala ya kutenda dhambi, na nikiongea specifically kwa Wakinga. Wakinga nyinyi wachawi. Uweze kukuta mkinga amefungua kibanda bila kuloga. Unaona mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni mauti. Unaona utakufa kifo kibaya. Itatokea mtu mwenye dawa kuzidi wewe, alafu utakufa kifo kibaya. Au utakuwa mtu ambaye haeleweki. Au nyinyi mnaoishi kwa trend unachekelea tu. Unaona? Kwa mfano wewe, nyinyi mnaoishi kwa trend, leo umeona video ya Amber Rutty mtandaoni umeanza kucheka. Kesho yake baada ya miaka 10 yule Amber Rutty atakuwa ni mtoto wako. Unachekelea leo, chekelea tu. Ndio maana Biblia inakwambia mwenye haki huchukia maovu. Wewe umeona kijana wa jirani yako amekuwa shoga, unachekelea tu. Baada ya miaka 10 yule shoga atakuwa mtoto wako. Atakuja nyumbani kwako anakuambia baba, mimi na mpenzi, anakuonyesha mpenzi wake mwanaume mwenzake. Unaona? Huko ndiko tulikofikia sasa hivi. Unaona mtandaoni Dar es Salaam huko wanakuwa mashoga. Baada ya miaka 10 hapa Mbeya utakuwa unaona mashoga kama unavyoona Dar es Salaam. Mtoto wako baada ya miaka 10 atakuwa shoga naye pia. Wewe endelea kuchekelea tu. Unachekelea eti ni trend. Kwamba nipe connection tuone video za kina Menina na kina Amber Rutty. Unaona? Hiyo connection baadaye itakuwa ya mtoto wako. Nipe connection tuone video ya uchi ya mtoto wako. Wewe sasa hivi unachekelea tu picha ya Amber Rutty ya uchi. Kesho yako itakuwa ya mtoto wako ya uchi. Kwa sababu haukuchukia uovu. Unatakiwa usisogelee uovu, kae nao mbali. Haiwezekani, sijui haiwezekani, watu wanakuambia haiwezekani. Ndio maana mnaoenda makanisani wengi wanafiki. Mnajua kabisa hamwezi kufanya mambo haya, kukaa mbali na uovu. Unaenda kanisani kwa sababu ni utamaduni. Kwa nini upoteze muda? Unaenda kanisani kwa sababu ni utamaduni. Kama huoni hakuna faida kanisani, acha kwenda. Unaona? Kwa nini uenda sehemu unaenda kufanya utamaduni? Kwa hiyo tunaendelea na somo letu. Wapumbavu na wasiokuwa na heshima. Biblia inakwambia wasiokuwa na adabu.
Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia wenye maovu akikushawishi kataa.
Kazi ngumu, hamna hela huko.
Na nilikuwa naongelea trend hapa. Wewe tu leo sema nipe connection nipate video ya Menina ya uchi. Yule Menina atakuwa mtoto wako miaka 10 ijayo. Watu watakuwa nasema nipe connection nipate video ya uchi ya Amina ambaye ndo mtoto wako sasa miaka 10 ijayo. Wewe endelea kuchekelea tu. Unaona mashoga wakina James Delicious kule wanaojua kwenye TV. Yule James Delicious atakuwa mtoto wako wa kiume baada ya miaka 10. Kwa hiyo ukiliona li mtu linaona mambo kama hayo alafu unachekelea tu mtu mzima, ujue hili pumbavu. Ndio maana nimekwambia hapa duniani tuna maprofesa lakini wapumbavu. Profesa umesoma, umeenda nje, umeenda India, lakini wewe ni mpumbavu. Unaona? Unakaa hapo unatuambia demokrasia, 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 mtoto wako kule nyumbani ni shoga. Demokrasia inatoka wapi hapo? Demokrasia itakuokoa? Demokrasia itakuokoa kutoka kwenye wimbi la ushoga ili linalotukumba. Demokrasia itakuokoa kwenye wimbi la watoto wanaotoa mimba. Kwa sababu sasa hivi ukioa mke, nataka nikwambie, ukioa mke ujue ametoa mimba 10, huyo ndio afadhali. Mimba 10. Hey. Unaona? Mimi naongea na nyinyi mnaooa. Nyinyi endeleeni kuchekelea tu trend, trend, trend mitandaoni, nipe connection, nipate video ya ngono. Na sasa hivi kwa nyinyi mnaooa, ukioa mwanamke ambaye ni afadhali, ujue ametoa mimba kuanzia 7 mpaka 10. Unamuoa kwa milioni 10 ya harusi, unaoa kopo, unapeleka wapi hilo? Ndio maana watu siku hizi hawaowi. Unaoa unapeleka wapi? Siku hizi basi sisi hatutaki wewe uwe bikira, basi uwe tuna tabia nzuri. Hiyo haiwezekani mpaka siku hizi. Unakuta mtu anaimba kwaya anaruka mpaka juu, ametoa mimba 7 huyo. Mtumishi, mmeomba, mmeona, ukaoa ile mwanamke ametoa mimba 7 huyo. Na ukifikisha miaka 50 yeye ndo anaanza kutembea na vijana wanaita vibenteni. Hiyo ndio jamii tuliyofikia sasa hivi. Alafu huko unaongelea demokrasia hapa. Demokrasia inaweza kukuokoa wewe na kizazi chako? Haujui wewe ukifa wale wajukuu zako wataanza baadaye kuwa mashoga. Unachekelea tu ushoga ushoga huko Dar es Salaam. Baada ya miaka 10 hapo ushoga unafika Mbeya. Mtoto wako atakuja kukutambulisha na kwambia baba huyu ni mpenzi wangu, alafu ukiangalia ni mtu na ndevu zake. Demokrasia itakuokoa hapo? Unamwambia mtu elimu ni mkombozi, unamdanganya. Elimu ni mkombozi wapi? Kuna mtu amesoma amefika vyuo vikuu lakini bado hajakomboka, akili ni ile ile. Ndio wajinga. Ndio maana unaambiwa bunge la Dodoma linanuka ngono. Kwa nini? Kwa sababu ile elimu haijawakomboa. Unaona, elimu haijawakomboa. Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia na hao kujiotea damu yao wenyewe, kujinyemelea nafsi zao wenyewe, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikuu mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango. Kwa hiyo ukienda kwenye neno la Kiingereza hii inaitwa the gates of the noble. Ukienda kuangalia historia ya the gates of the noble, pale ndio watu wenye hekima walikuwa wanakaa zamani Israeli. Ukiwa na kesi yako au ukiwa na kitu inaenda kuamriwa pale. Tofauti na sasa hivi. Unaona wanakuambia uamini katika demokrasia, uamini katika mahakama. Mahakama ya sasa hivi, mjane kanyang'anya mali yake, mnaenda mahakamani wanakuambia shauri lako tutalisoma mwakani muda kama huu. Sasa yule mjane anaishije? Iko wapi yake hapo? Nakwambia hii jamii imekufa hii. Na wanakuambia kuna ufalme wa mbinguni unakuja, utanyakuliwa, utanyakuliwa uende wapi? Unaona? Kwa hiyo ndo hayo masuala yanayotukumba sasa hivi. Sasa hivi watu wanaogopa, ukipata mtoto wa kike unaanza kujiuliza huyu nitamleaje? Hicho kimekuwa ni kipengele sasa hivi.
Kimekuwa ni kipengele hicho. Mtu ukipata mtoto wa kike unaanza kujiuliza nitamleaje huyu jamani? Mtoto wa kike sasa hivi akifikisha miaka 5 tu anajua mambo yote. Ndio maana watu sasa hivi ukipata mtoto wa kike mawazo unaweza ukapata hata pressure. Akifikisha miaka 5 tu ashakula mtaa mzima. Ndio jamii tunayoishi hiyo. Achilia mbali mke wako sasa, hiyo ndo tusiongee kabisa. Alafu kwenye Ukristo wanakuambia nitavumilia naye mpaka kifo kitutenganishe. Imeandikwa wapi kwenye Biblia hiyo? Yesu alipoulizwa kwa habari za ndoa iliambiwa mtu haruhusiwi kumwacha mke wake isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Kwa hiyo inamaanisha unapomkamata amefanya uasherati unaruhusiwa kumwacha. Ndio maana yake hiyo. Unaona? Biblia inakwambia na mtu asimwache mke wake isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Hiyo dhambi ya uasherati ni nini sasa? Si ndio uzinzi wao wenyewe huo? Na watu wanaosali kanisani huwa wanakosa reasoning. Hawafikirii. Mtu anakufungisha ndoa anakuambia mpaka kifo kikutenganishe. Ehe, ukimkuta mke wako amelala na mtu humwache. Wewe si mjinga wewe. Biblia inakwambia unaruhusiwa kumwacha mwanamke akifanya uasherati. Tena Yesu mwenyewe aliongea, na mtu asimwache mke wake isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Kwa hiyo inamaanisha ukimkuta anafanya uasherati unaruhusiwa kumwacha. Alafu kanisani anakuambia mpaka kifo kiwatenganishe. Nani kakwambia? Kifo kiwatenganishe, alafu anakuletea ukimwi ndani, unamwacha. Kwa hiyo kanisani wanafundisha wanafundisha tamaduni, hawafundishi Biblia. Mchungaji wa namna hiyo ukimfuata ukamuuliza hilo fungu limeandikwa wapi, hawezi hata kukwambia. Kwa nini? Kwa sababu wanafundisha tamaduni za watu, hawafundishi Biblia. Unaona, wanafundisha tamaduni za watu, wanazichambua, wanafundisha wanachokitaka wao, kwamba wewe uruhusiwi kumwacha mwanamke. Je, ukimkuta mwanamke wako amejifunza kufanya mapenzi kinyume na maumbile ukamgundua, unaachaje, unaanzaje kutokumwacha? Ndio maana Israeli zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa the bill of divorce. Unamwandikia bili ya divorce, unasema kwamba mimi bwana nakudivorce. Kwa hiyo kulingana na Biblia unaweza ukamwacha mke wako akifanya uasherati. Sio kama kanisani wanakuambia mpaka kifo kitutenganishe. Wewe nani alikwambia wewe? Na huo ni unafiki. Wewe mke wako akifanya uasherati akapata ukimwi, wewe huna, utamrudia? Unafiki unaofundisha kanisani, unafiki. Utamrudia mwanamke mwenye ukimwi? Hauwezi. Kwa hiyo kinachofundisha kule ni unafiki ndio unaoendelea. Kwa hiyo nitaendelea kidogo, anakwambia geuka kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa hiyo unapotubu unageuka. Sio unatubu alafu unaenda kusembea, unatoka hapo unaenda kutoa mimba. Kama Wasabato wao kila ukianguka dhambini wanakubatiza. Hao nao ni wapumbavu kati ya wapumbavu wengi. Unaona utambatiza mtu mpaka lini? Na usikute mtu kabatizwa mpaka mara 10. Ma mtu yamebobea yamekaa kanisani anafanya dhambi. Batiza mara ya kwanza, batiza mara ya pili, batiza mara ya tatu, batiza mara ya 10. Unabatizaje mtu mara 10 anafanya dhambi ile ile bwana? Ndio maana inakuonyesha hakuna Mungu kule kwenye Ukristo. Ni mafundisho ya wanadamu tu hayo. Watu wawili walikaa wakasema bwana, mimi Biblia naitafsiri hivi basi. Ndio maana tunakuambia mtu asiyefundisha kwamba wana wa Israeli ndio watu weusi na Malatini ndio wateule, na akasema kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, huyo hakuna Mungu ndani yake.
Na akasema kwamba Mungu na mwanaye wote ni weusi, ni manigro, na Yesu alizaliwa kutoka kabila la Yuda, sio kutoka Roho Mtakatifu. Anakwambia kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu, mimi nani nitacheka siku ya misiba yenu. Kwa hiyo huyo ni Mungu, au wengine wanakwambia Mungu anapenda tu achukii. Lakini Biblia hapa inakwambia Mungu atacheka msiba wako utakapokuja. Kwa mfano sisi tumekwambia utubu, tubu, tubu, utaki, baadaye ukapata kansa. Kwa hiyo pale Mungu anacheka, nilikupa maonyo bwana, ukutaka kufanya. Hakuna kusema kwamba Mungu anakupenda sana basi sasa utaenda kwa nabii utaombewa. Mungu anakucheka. Unaenda kwa nabii unaombewa haiponi. Unazunguka kwa manabii na manabii na waganga. Kwa nini? Kwa sababu kutaka kusikiliza maonyo ya Mungu. Acha kufanya dhambi. Na haimaanishi kwamba usipofanya dhambi huwezi ukapata ugonjwa, unaweza ukapata. Lakini wewe mwisho wako unakuwa ni mzuri kuliko ule mwisho wa huyu ambaye amefanya dhambi alafu ana ugonjwa. Basi na kufikia hapo namrudia sifa na utukufu ni Yahweh Bahashem ya Washai, Bahashem la Kadashi ambaye ni Mungu wa Israeli. Mpaka wiki inayokuja ni Abadi Babali.